Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Ndio, kwa majina ni Waubwela Mwila Dalton. Mimi ni msemaji wa Wazalendo mcoordination ya Kivu. Napenda kumshukuru Mungu, nitakuwa mfupi zaidi sana. Siweze kosa kushukuru kwa sababu hapa katika kijiji cha Munene tuliona Mungu na macho yetu. Tuliona Mungu hapa na macho yetu. Kama wanasemaka kumuona Mungu, sisi tulimuona. Sababu hapa tulipigana vita ilikuwa na barabara, tulipigana vita ilikuwa ndani ya maji, tulipigana vita ilikuwa axe ya Mubilima. Lakini kwa sababu Mungu ni mkubwa, tumemshinda adui. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilienda fanya mitingi pale Swima. Wakati nilifanya mitingi Swima, population yetu ya pale Swima haikuelewa, haikunielewa, hawakunisikia. Niliwaambia adui hatapita hapa, hawakutuelewa kabisa. Lakini niliwaambia kitu kimoja, Mungu tunamjua ni Mungu kupitia ishara zake. Na hapa Fizi msubiri sasa muone Mungu na macho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wazee wenye walikuwa Swima wakati nilifanya mitingi ile wakati wanakumbuka hivyo. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu tusisubiri mpaka tuingie Goma au tuingie Bukavu. Hata haya yenyewe alifanya hapa Munene ni ishara kubwa. Nitafanya kawimbo kidogo kafupi, mtanirudilia vile wenyewe nitakuwa nasema. Ni wimbo wenyewe itakuwa na mwea hii ni minute. Tutaenda hivyo. Ni wimbo inasema Shetani wa Kongo ameshindwa, Shetani wa Kongo ameshindwa, Shetani wa Kongo ameshindwa, asifiwe Mwokozi. Tutaenda hivyo. Shetani wa Kongo ameshindwa. Shetani wa Kongo ameshindwa. Shetani wa Kongo ameshindwa. Asifiwe Mwokozi. Shetani wa Fizi Shetani wa Fizi ameshindwa.
ameshindwa.
Shetani wa Fizi ameshindwa. Shetani wa Fizi ameshindwa. Asifiwe Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu Bwana Ibonja.
Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.